TANZANIA KUSHUHUDIA DRO ya CAF 2025 2026, ambapo sasa ni rasmi kwa draw ya ligi ya mabingwa Afrika CAF Champions League na kombe la shirikisho yani CAF Confederation Cup kwa msimu wa mwaka 2025 2026 itafanyika nchini Tanzania katikati ya mwezi Agosti mwaka 2025, ambapo kwa mjibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF limezitaka nchi wanachama wake kuwasilisha majina ya vilabu vitakavyoshiriki ndani ya siku 4 zijazo. Wakati huo huo, Libya imepewa nyongeza maalum ya muda kutokana na mchezo wa kuamua bingwa wa taifa hilo kuendelea kufanyika nchini Italia, ambapo shirikisho hilo limeweza kutoa orodha hiyo kwa kudai kwamba draw hiyo itafanyika Tanzania. Mara zote tumezoea kuona draw za CAF pamoja za CAF zikiwa zinafanyika kwenye nchi za ukanda wa kaskazini, lakini ni kwa mwaka huu imekuwa tofauti kidogo baada ya Tanzania kupendelewa zaidi, huku ikiwa imependelewa kwa miaka hivi karibuni, ambapo Tanzania kwa sasa inaandaa michuano ya CHAN ambayo itafanyika hapa Tanzania kuanzia Agosti 2025, ambapo Tanzania itashirikiana na nchi ya Kenya na Uganda, lakini wakaona isiwe shida basi, kwa kuwa viongozi wengi watakuwepo kwenye ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kushuhudia CHAN hiyo, basi hata draw itafanyika hapa Tanzania, na huku Tanzania kuwa ni nchi ya kipekee kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati kuweza kufanyika kwa draw hiyo ambayo itawezesha Tanzania. Kwa upande wa shirikisho limedai kwamba timu zote ziweze kutuma orodha ya vilabu ambavyo vitashiriki kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa upande wa Tanzania timu ambazo zitashiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika ni pamoja na Simba Sport Club na Yanga kama bingwa, lakini zitakazoshiriki kombe la shirikisho kwa hapa Tanzania bara basi shirikisho itashiriki Azam FC na nyingine ni Singida Black Stars, na kufanya timu ambazo zitashiriki mashindano hayo kwa nchi ya Tanzania kuwa nne, hivyo kuwa kwenye nafasi bora zaidi. Ndio maana draw hiyo imeletwa Tanzania.